Na mtazamaji, huku wanafunzi wakijiandaa kurejea shuleni wiki ijayo, wanafunzi zaidi ya 3,000 kutoka kaunti ya Kwale wamenufaika na ufadhili wa elimu, yani bursaries, ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao. Fatuma Bugu anaarifu zaidi kutoka pwani ya Kenya.
Hongera mama.
Ni afueni kwa wanafunzi kutoka magatuzi madogo matano ya kaunti ya Kwale ikiwemo gatuzi la Matuga, Msambweni, Kubo, Kinango na Samburu baada ya kupokea shilingi milioni 100 kutoka kwa gavana wa Kwale Fatuma Achani na kushusha zigo la maandalizi ya wazazi kuwaunga wana wao na shule za msingi. Akizungumza katika bustani ya Baraza mjini Kinango pamoja na eneo la Samburu katika zoezi la ugavi wa basari, amesema kuwa hazina hiyo ya basari ya shilingi milioni 100 inalenga kuhakikisha wanafunzi wote wa shule za upili wanaoendelea hawatasalia nyumbani pindi shule zitakapofunguliwa juma lijalo tarehe 8.
Yule mzazi ana sacrifice mambo mengi kwa niaba yako uje ubadilishe ile jamii. Pana wengine pengine nyinyi ni firstborns ama kuna wengine pia wako huko chini. Msome msaidie na wale wengine.
Wale watoto ambao wako form 2, form 3, form 4 National School jimbo hili la Kwale ni watoto 3,380 na wote wanalipiwa na serikali.
Wanafunzi 822 kutoka eneo la Samburu pamoja na wanafunzi 362 kutoka Kinango wamefaidika na mgao wa basari wa kima cha shilingi milioni 24.2 na shilingi milioni 14.2 mtawalia. Wanafunzi wa shule za kitaifa kutoka maeneo ya Msambweni na Lungalunga wakipokea mgao wa shilingi milioni 21 na shilingi milioni 24 mtawalia kulipia karo yao kwa 100%.
Nilisoma katika kung'ang'ana kidogo, lakini nashukuru kwa sababu nilipofaulu nilisaidiwa. Tunasema asante.
Wengine mnaweza sema, ah, hiyo ni pesa ya serikali. Trust me, it takes a giving hand kupeana hiyo pesa ya serikali kwa mtu kama mimi na mtoto wako.
Tutarudi hapa baada kama ya wiki moja au mbili kwa niaba ya wale wengine ambao wako county schools na extra county schools. Wale wa zile shule za kawaida kawaida pia nao tutarudi hapa tuweze kuwapatia karo. Haya maneno hayafanyiki kaunti zote.
Mpango huu wa elimu ulianza miaka 10 iliyopita. Tangu hapo umezaa matunda na kuinua viwango vya elimu kaunti hii ya Kwale, huku baadhi ya wanafunzi hasa kutoka familia maskini wakiendeleza masomo na kuziinua familia zao. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.